Uhali gani mpenzi mtazamaji wa channel yako bora ya Ngomelo Media. Leo Ngomelo Media imetembelea katika shughuli kubwa kabisa ya harusi katika maeneo ya Mbezi, njia ya Goba, mtaa wa Amani. Na leo tunakutana na mzazi ambaye anayefanya shughuli hii ya harusi ya kumwozesha mwanaye. Ataitambulisha majina yake na atasema anayemwozesha ni nani kwake. Karibu mama, unaitwa nani?
Hussein Kigola. Mimi naozesha binti yangu Beatrice Peter Madege Malingumu wa Shekauti. Beatrice ni Msambaa, mimi mama yake ni Mzaramo. Beatrice anaenda kutuongezea kabila nyingine ya tatu, kwa sababu kabila anayeingia ni Wanyamwezi. Kwa hiyo hawa wote mimi ni watani zangu.
Aha, mama, leo unajisikiaje? Umefanya sherehe ya kumwozesha mwanao kwenye kabila la Wanyamwezi. Binafsi unajisikiaje?
Mimi najisikia raha sana, tena najisikia furaha sana, kwa sababu ni kabila ambalo unajua kwenye makabila yetu si Wabantu, unaweza ukasikia kabila kwa kwamba kabila ile pale ile ina changamoto fulani, kabila ile pale ina matatizo, kabila ile pale mtu akishazaa anatoroka, lakini sio Wanyamwezi. Sijasikia kashfa kama hiyo. Wanyamwezi wana mapenzi ya kweli kwa jinsi ninavyosikia, ila sijawahi kuonana nao. Lakini mimi naamini ndoa ya mwanangu itakuwa ni ndoa salama, sio ndoa ya kwenda na kurudi, wala sio ndoa ya mkato wa chumba. Mwanangu anaolewa na naamini ataishi tena, ataishi maisha marefu na mume wake.
Unawaambia nini upande wa pili ambao wanafunga ndoa na mwanao, hasa wazazi na familia?
Mimi ninachowaambia ni kwamba wampende Beatrice kama mtoto wao, yaani sio kama mtoto wao, yaani nikashakuwa mtoto wao. Unajua inawezekana ikawa binti hujamtaka wala hujamtarajia, lakini akishaingia kwenye familia yako inabidi ukubaliane naye na umpende kama mtoto wako. Na naamini itakuwa hivyo kwa sababu kwa mapenzi niliyoyaona siku mbili hizi tu nilivyowaona, nimeona ni familia yenye mapenzi makubwa sana. Sio familia zingine unaenda wanakunyanyapaa wanafanya nini, lakini ile familia ni ina mapenzi kweli. Nimeamini Wanyamwezi wana mapenzi ya kweli.
Baba mkwe anaitwa nani?
Baba mkwe anaitwa Majaliwa Juma.
Aha, na ndugu waliohudhuria katika hafla hii ama shughuli hii kubwa na majirani na marafiki mbalimbali, unawaambia nini juu ya ndoa hii ya mwanao?
Mimi nawaambia mimi nimefurahi sana na nimefurahi pia na wao kunisapoti kama majirani, kufika kwa wingi. Unajua kufika kwa wingi kwa majirani ndio baraka za mtoto. Ina maana ndoa yake iko salama zaidi. Mimi naamini hii ndoa iko salama zaidi na itakuwa sahihi. Mwanangu anaitwa Beatrice lakini ni binti wa Kiislamu, amekulia katika makuzi ya Kiislamu. Jina lake la ndoa litakuwa ni Shazma, ni jina ambalo alikuwa anatumia akienda madrasa, lakini kunakoendea sasa ndio jina ambalo atakalolitumia. Asa hivi ataitwa Shazma Peter Majaliwa Juma kuanzia kesho, maana bado sijakamilisha vizuri, bado masaa na dakika tu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalifanikisha.
Naam, mpenzi mtazamaji, umemsikia mama mzaa chema anaozesha mwanaye leo hii, na hapa kwenye sherehe hii tulikuwa na msema chochote ama mshereheshaji, naye atakuwa na lolote la kuzungumza. Mshereheshaji, unaitwa nani na jina lako nani na unaishi wapi?
Naitwa Adija Magai, napatikana Mbezi hii, ila ni Mbezi hii ya mwisho kule.
Naamini ni MC, umesherehesha shughuli nyingi katika jiji la Dar es Salaam. Labda shughuli hii unaionaje, ina tofauti gani na shughuli ambazo tayari umeshazifanya huko nyuma?
Shughuli yoyote unakwenda nayo kutokana na maandalizi yake, na mara nyingi sisi ma MC hatuchagui shughuli, na ukiangalia shughuli hii ni ya watani zangu na nimetoka nao mbali tangu tukiwa mabinti wadogo mpaka tunafikia umri huu. Wao ni watu wangu wa karibu sana tangu tukiwa watoto wadogo kabisa mpaka tumefanikiwa kuozesha, na sisi naamini tumekuwa, kwa hiyo tumefurahi kwa pamoja. Mimi pamoja na wazazi wenzangu wote tumefurahi.
Umemwonaje bwana harusi na bibi harusi waliposhikana mikono na ulipokuwa unasherehesha watu wakishangilia?
Umefurahi nini umekiona katika picha ya kusherehesha kwako?
Naamini kabisa Mungu atawatangulia katika ndoa yao, watasimama imara na Mungu atawaongoza na watafikia matarajio yao.
Naam. Malizie na mama.
Malizia na mimi tena.
Haya.
Malizia na mimi tena.
Mama MC, watu wakikutaka wanakupata kwa namba zipi za simu?
Namba yangu ya simu ni rahisi sana, ni 0719 53 53 53, na jina maarufu kabisa wanaolijua ni Mama Chelsea.
Asante ndugu mtazamaji wa channel yako bora ya Ngomelo Media. Leo Ngomelo Media ilipiga kambi katika eneo hili na sasa halina la ziada. Ulikuwa na mimi host wako Hussein Hussein. Nyuma ya kamera yangu yuko Suzaman, lakini pia matangazo hayo yapo nguvu na MJ Vision Production. Karibu twenzetu.